Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyotukuta kwenye kugombea mali za marehemu baba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Mchana wa siku hiyo watoto tuliobaki tukiwa nyumbani tukiongea hili na lile. Mdogo nilimwachia ziwa mimi alitoa hoja kutaka kujua nini kitaendelea baada ya kifo na mazishi ya baba. Dada mkubwa akasema lazima tujue mali zilizopo ili nazo ziingie kwenye mirathi. Halafu tumchague mtu wa kusimamia mirathi hadi mahakamani ambako mgawanyo wa mali ungefanyika kwa haki. Maneno ya dada yalionyesha kumchefua ndugu yetu ambaye ndiye aliyempeleka kaka mkubwa kwa mganga wa kienyeji. Huyu alikuja na kutukuta hatujaanza mazungumzo kuhusu mirathi. Lengo la kuja kwake alifuata pesa ili akanunulie vitu ambavyo aliagizwa na mganga. Naam, hicho ni kipande cha sehemu iliyopita. Sasa endelea katika sehemu hii ya pili. Kwa hiyo vile vitu alivyoambiwa kanunue havikuwa vimefika. Bahati mganga alituambia kama tutampa pesa basi atajua jinsi ya kufanya. Tulimpa pesa lakini tulimkuta kaka bado anaendesha gari na anapiga honi kama alivyoanza. Tena akiwa chumbani. Kwenye saa 10 jioni ghafla tu dada yetu mkubwa alianza kuimba. Alifanya ishara kama ameshika maiki na kuimba. Aliimba kwa sauti kabisa wimbo unaosema,
Naogopa yoyo mama, naogopa yoyo. Toka lini tofali la barafu likajenga nyumba? Dharau zako kijana, mategemeo yako ni bure. Toka lini tofali? Toka lini tofali la barafu likajenga nyumba? Toka lini mama? Toka lini? Toka lini mama? Toka lini?
Akawa naimba kwa staili hiyo na wakati mwingine kwenye lini anaweka rini. Lo, ilikuwa ni maajabu. Huo wimbo aliimba mbele ya sisi wengine huku akionekana kama yupo serious. Kifupi dada mkubwa naye alichachuka. Alivurugwa akili, tayari alikuwa sio yeye. Basi tulimshika dada mkubwa tukamwingiza ndani ili majirani wasijue kilichotokea, maana ilikuwa bado kweupe. Mimi nilianza kulia machozi. Niliona vita vya wazi mbele ya safari na sababu ni mali za marehemu baba. Kule chumbani dada mkubwa aliendelea kuimba wimbo ule ule wanaogopa. Hata tulipomwambia nyamaze aliendelea kuimba tena kwa sauti. Niliona maisha kwenye familia yalianza kuwa mabaya, ya kutisha zaidi. Niliona mali zikianza kutusambaratisha katika umoja wetu. Yule ndugu yetu aliyekuwa na baba hospitali ambayo anaishi Tanga, yeye alikuwa hasemi kitu, lakini alikuwa akionekana akiendelea na mambo kama kawaida. Mfano, baada ya mazishi ya baba, kesho yake alikwenda kazini. Tulipomuuliza kuhusu utaratibu wa magari alisema, mimi sijui lolote. Gari ninalolijua ni lile ninaloliendesha tu, jambo ambalo halikuwa la kweli. Yupo mtu alitugusia kwamba wakati baba anaumwa, huyu ndugu alisimamisha kufanya kazi daladala zote na alizipeleka kwenye gereji moja kuzihifadhi. Hapa maana yake alishajigawia mgao wake wa mali. Basi ilitulazimu kutumia akili zaidi badala ya nguvu ili kutuliza hali ya hewa ya mgogoro. Dada wa pili yeye akawahi mapema kabisa. Akasema, mimi na waombeni msiniingize wala kunishirikisha kwenye mambo yenu ya mirathi. Sitaki kabisa, shemeji yenu amenizuia. Tulimwelewa kwa mambo yalivyokuwa yameanza kutokea, hata mimi ningeamua hivyo. Lakini sasa niliona kama uoga wangu ungenipotezea haki yangu ya msingi. Kwa sababu ukweli ni huo kwamba na mimi nilikuwa na haki yangu katika mali za baba.
Safari hii tulimwita mganga mmoja aje nyumbani kwa ajili ya kumtibu dada mkubwa. Huyu mganga alitoka Pangani. Alikuja nyumbani akamwona dada hali yake ilivyo, tukamweleza kuhusu kaka mkubwa kabisa. Akashangaa kusikia kaka mkubwa anaendesha gari na kupiga honi kwa kutumia kinywa. Tena habari mpya ilikuwa kwamba sasa alikuwa kabla ya kuendesha gari alikuwa akianza na kupiga starter, alikuwa akisema teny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 e, halafu analiwasha. Anasema vrum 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 vrum. Alianza kumtibia ndani chumbani. Hata hivyo mimi akili yangu iliniambia nijiongeze mwenyewe, na mimi nitafute mganga wangu ili anikinge mapema nisijekumbwa na baya lolote. Basi usiku wa siku hiyo niliota ndoto, niliota kuwa niko katikati ya ndugu wote. Mimi ndiye nilikuwa naongea, ndugu wote walinipigia makofi kwa jinsi nilivyokuwa naongea mambo ya maana kwenye kugawana mali. Lakini baba ambaye ni marehemu ghafla akatokea na kuniziba mdomo ili nisiendelee kuongea. Halafu akamfuata kila mmoja na kumziba mdomo kama alivyofanya kwangu. Lakini baba hakuja kama marehemu, bali kama alikuwa bado yu hai. Niliposhtuka niliogopa sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi. Nilijiuliza nini maana ya ndoto ile, lakini sikupata jibu lolote. Lakini kwa sababu nilishapanga kwenda kwa mganga, nikasema nitakwenda kumsimulia yote hadi ndoto. Ilikuwa saa 1:30 asubuhi ya kesho yake. Baada ya kunywa chai tu nilianza safari ya kwenda kwa mganga ambaye alikuwa mpakani mwa Tanzania na Kenya, eneo linaloitwa Horohoro. Nilimshukuru Mungu mpaka nafika nje ya nyumba ya yule mganga. Sikukutana na baya lolote njiani, kwani nilishikwa na hofu huenda na mimi ningeanza kufanya lolote kama walivyoanza kufanya wenzangu walionitangulia kuzaliwa. Nakumbuka wakati naondoka nyumbani, nililitazama gari la kaka mkubwa ambalo alitoka nalo Dar. Nikajisikia vibaya sana. Nilijihisi maumivu makubwa kwa jinsi tulivyoanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Nilimkuta mganga nje ya nyumba yake aliponiona naelekea kwake. Akanipokea, lakini hata kabla sijakaa, swali lake la kwanza aliniuliza hili hapa. Mbona unaonekana unaishi kwenye kuindana sana? Kuna tatizo gani ulikotoka? Aliniuliza swali la haraka sana, nikashangaa. Nilimsimulia mganga ilivyokuwa kule nilikotokea. Basi nimekuelewa. Yule kaka yenu mkubwa anatumikia mpango wa kunyimwa mali, mali ambazo ameacha marehemu baba yenu. Hebu kaa hapa unisimulie kwa kirefu zaidi, alisema mganga wakati akikaa. Yaani alivyonipokea tu akawa ananiambia habari za kugawana mali. Yaani mganga alionesha amejua mambo yangu ya ndani kabla mimi mwenyewe sijamueleza kwa kirefu chochote tena tukiwa tumekaa. Pia nikamshukuru sana mganga kwa kuweza kuyajua mambo yangu kabla mimi mwenyewe sijamsimulia chochote. Akasema sawa, karibu sana mdogo wangu. Alitumia neno mdogo wangu, nadhani alinipa cheo kama mteja wake ambaye nilifunga safari kwenda kwake. Ndiyo nikaanza kumsimulia kuhusu mambo yaliyonifanya nifunge safari kwenda kwake asubuhi asubuhi. Nilimsimulia kwa kirefu sana, sikuacha kitu. Akauliza, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu? Nikamjibu watano katika watoto 7. Akaniambia, umejibu vyema sana. Je, wewe ni mtu wa kutoa sadaka kwa maskini au watu wenye uhitaji? Nikamwambia sio sana, wala hata nikitoa sio kwa dhati. Akaniambia kuhusu mgogoro wa mali za marehemu baba. Ni yule yule kaka aliondoka kwa jazba kikaoni. Ameamua kutuvuruga na kutuonesha naweza kumiliki mali kuliko sisi. Na lengo lake mali zote ziweza kwake, asiache hata moja. Kuhusu ndoto niliyoota, mganga alisema, Ulioneshwa kwamba ni jinsi gani baba yako au marehemu baba yako huko alipo asivyotaka mali zake zijadiliwe na mtu yeyote. Hii ina maana kwamba baba yenu alitaka mali itumiwe na wote kwa pamoja mkiwa timu moja. Kama wewe unaishi Dar na huyo kaka yako anaendesha gari, inabidi mrudi Tanga kusimamia mali. Kama kuna hao ndugu zako wanaoishi Dodoma na Mwanza, pia warudi ili msimamie mali kwa pamoja mkishirikiana. Kama hao dada zako wameolewa, basi wataendelea kuishi na waume zao, lakini mkiwa mnajua na wao wana haki katika mali. Hayo ndiyo maneno ambayo mganga aliniambia, lakini akaendelea kusema, lakini kama unaona mambo yameshaharibika kama hivyo, tayari kuna watu wametupiwa uchawi ili kuwatoa kwenye uwezekano wa wao kuwa wasimamizi. Ndiyo maana balaa linawakuta kwa ngazi ya ukubwa. Ameanza kaka yenu mkubwa. Aliyetakiwa kufuata ni aliyemfuatia, lakini sasa ndiye aliyeamua kuyafanya matendo haya. Ndiyo maana aliyefuata akawa dada yako ambaye umesema ni watatu kuzaliwa. Ndiyo maana umeona baba yenu ameingilia kati. Kwa hiyo mimi naweza kukusaidia wewe ili usikumbwe na balaa lolote lile, ila lazima hizo mali zote zitapotea tu. Sikumwelewa yule mganga kwa madai yake hayo kwamba lazima mali zote zipotee. Lakini niliamua kumsikiliza kwanza ili nimuulize maana ya mali lazima zipotee. Aliniambia kwamba kati ya mambo ambayo lazima niyapitie ni hayo aliyoniambia, na kwamba mara nyingi waganga wanaweza mambo yote, lakini wanashindwa kwenye kupambana na majini tu. Hilo alinihakikishia. Wakati mganga anaendelea kuongea na mimi, nikapigiwa simu na mdogo wangu niliyemwachia ziwa kwa mama, akaniuliza,
Uko wapi kaka Musa?
Nilimwambia nipo Mwamboni. Mwamboni ni eneo fulani la pale pale Tanga mjini. Nikamuuliza kuna nini?
Dada aliyekuwa akiimba wimbo anaogopa yoyo amekimbia nyumbani, kaingia mitaani akiendelea kuimba. Halafu kaka mkubwa kule kwa mganga anasikia hali inazidi kuwa mbaya. Anajisaidia haja kubwa pale pale, lakini akiendelea kuendesha gari. Kwa hiyo mganga akasema tukamchukue tumrudishe nyumbani, atakuwa anakuja kumtibu hapa hapa nyumbani, maana anachafua mazingira yake ya kazi pale kwake.
Nilishtuka sana, nilimgusia mganga. Akasema sawa, apelekwe nyumbani, lakini asikae bila mtu kwa sababu naona kwenye upweke wake ndiko kwenye mauti yake. Lakini akifikishwa nyumbani tu, asipelekwe dokta akamchoma sindano. Halafu pia wakiwa wanamuingiza ndani wamtangulize miguu sio kichwa. Halafu waambie wakishamuingiza ndani wachemshe mti wa mpera na kumfukiza. Wamfunike na shuka laini. Lakini ghafla pale pale mganga naye akaanza kusinzia. Akawa kama anasinzia huku akiangalia juu. Nikajua kuna mazito tena yanakuja kwangu au kwa familia yetu. Mganga akawa anakohoa vibaya sana huku anajishika tumboni kama anapoza maumivu. Akaniita kwa ishara ya mikono yote miwili kwamba nimsogelee alipo. Nilimsogelea mganga, alikuwa hawezi hata kuongea. Ametoa macho tu. Akanionyesha kikapu ambacho kilikuwa pembeni yake, nikakichukua na kukiweka mbele yake. Alipeleka mkono kwenye kikapu, akatoa kitambaa cheupe sana kipya. Akanirushia kichwani kwangu kikanifunika. Akaniambia, nilikuwa natazama mambo yenu kupitia maono yangu. Nimeona wenzako wawili wamelala kwa waganga kama mimi. Sijui utakuwa unawajua? Hao ndio huyo kaka yako na baba yako mdogo. Nilimwambia ndiyo. Akasema basi ngoja niwaite hapa hapa. Wakishakuja utawafunga kamba shingoni ili kuwaziba wasisemeseme tena kuhusu mali, sawa? Nikamwambia sawa, huku nikikaa vizuri ili kuwaona wale ndugu.
Ni kaka yangu mkubwa na baba yangu mdogo. Nilimwangalia mganga kwa macho ya kumshangaa sana. Alichukua beseni, akalitia maji na kuja nalo tulipokaa. Akaliweka mbele yangu, kisha akaanza kusema maneno fulani kwa muda mfupi. Akaniuliza majina yao wale watu wawili, nikamtajia. Akaanza kuwaita huku akinitaka mimi niangalie kwenye yale maji kama watakaotokea ni wao. Dakika 10 mbele nilianza kumwona kaka mkubwa. Alitokea katika hali ile ile ya kuendesha gari kwa kuigiza. Akaendelea kuita, akatokea baba mdogo akiwa katika hali ile ile aliyokuwa nayo wakati alipokuja kuchukua pesa za kununulia vitu. Dakika 10 mbele nilianza kumwona kaka mkubwa. Mganga akaendelea kuita. Akatokea baba mdogo akiwa katika hali ile ile aliyokuwa nayo wakati alipokuja kuchukua pesa za kununulia vitu walivyoagizwa na mganga. Lakini akatokea na mtu ambaye simfahamu, mwanaume mtu mzima, ana madevu mengi. Sasa wakati alipotokea kaka, nilimpa ishara ya mkono mganga kwamba akatokea tunayemhitaji. Alipotokea baba mdogo pia, lakini akafuata yule mtu, nikamwonyesha mganga ishara kwamba hapana. Mganga akiwa anapeleka uso kuchungulia, akatokea mwanamke. Alijifunika ushungi kichwani, kwa hiyo sikuweza kumkadiria alivyo. Kwa hiyo kwenye lile beseni kukawa na watu wanne. Kisha mganga akaniuliza, hapa kaka yako mkubwa ni nani? Nikamuonesha. Baba mdogo pia nikamuonesha. Hawa wengine je? Nilimwambia siwafahamu, akasema ndiyo waganga. Huyu mwanamke ni mganga na huyu mwanaume pia. Sasa hawa tuachane nao. Chukua kamba hii wafunge shingoni wote wawili. Tena ukaze kweli kweli, alisema. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.